Amkeni, amkeni, jambo lipo tayari. Amkeni, amkeni ipo hapa Kashimba Garage katika siku ya leo kuelekea tarehe 24 ya mwezi huu wa tatu kwenye mashindano makubwa zaidi ya kuhifadhi Qur'an tukufu barani Afrika, mashindano ambayo yanaandaliwa na Al Hikma Foundation chini ya Sheikh Nurdin Kishki. Mimi naitwa mzee wa Amkeni Amkeni, twende tukawasikilize wazee kutoka hapa katika Kashimba Garage wanaelezeaje kuelekea katika siku hiyo. Mzee, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kuelekea tarehe 24 umejipangaje siku hiyo?
Mwenyezi Mungu akituamsha salama basi twae kufika siku hiyo.
Inshallah.
Inshallah.
Kwa hilo nimejiandaa vizuri sana kulinganisha tunaenda kusikiliza neno la Allah.
Niambie bana, wewe mwenzangu kabisa, vipi umejiandaje kuelekea katika siku hiyo?
Sio kujiandaa tu, nilikuwa natamani hata mwenyewe kushiriki, ila ndo hivyo tu, uwezo wa kuhifadhi vitabu nilikuwa sina, na natamani na sio kuhifadhi tu, hata leo natamani ningeweza, ningefundishwa, ningehifadhi na mimi ningeonekana mmoja wapo wa Mtanzania nimeshiriki, ila namuomba Mungu niwe na hifadhi Qur'an tukufu. Naamini kwamba Qur'ani kila herufi moja ni swahabu.
Sawa bana. Bado wapo vijana wenzangu ambao wanaendelea na kazi hapa wakiwa wanaendelea kupiga spana za kutosha. Bana, niambie tarehe 24 hii hapo inakaribia, wewe umejipangaje?
Kwangu mimi nimejipanga kuja kusikiliza neno la Mungu inshallah. Takuja kusikiliza mashindano ya Qur'ani yaliyoandaliwa na Sheikh Nurdin Kishki, na hii sio mara ya kwanza, nadhani itakuwa karibia mara
Tarehe 24.
24 kwa kufanyika pale Taifa. Kwa hiyo inshallah, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu atujalia, tutafika inshallah.
Tutajipanga, tutakuja tu kwenye mashindano.
Kikubwa tu tuweze kupata hamasa kwa tukana Waislamu wenyewe ndio sisi, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akijalia uhai na uzima, basi tutokeze kwa wingi, kwa sababu mashindano ya Qur'an tukufu na Qur'an kama ilivyokuwa ada, umeona bwana, Qur'an tuna watu wanadurusu, watu wanapata dawa, watu wanapata uzima. Alafu inawapa mwamko kwa wale ambao vijana wa sasa hivi, kwa sababu tofauti na vile tulivyokuwa sisi wadogo. Ilikuwa ile kidogo, ilikuwa madrasa lazima upigwe mbarati uende, lakini sasa hivi tunajisahau. Watoto wetu tunaona bora tuwapeleke shule kuliko madrasa. Kwa hiyo tutajitahidi kwa wingi, watu tutahamasika, tutakwenda.
Kama ambavyo tulivyosikia wana kutoka hapa kijiwe cha Kashimba Garage wakisema ya kuwa nao watakuwepo katika siku hiyo ya tarehe 24 katika mashindano makubwa zaidi ya kuhifadhi Qur'an tukufu barani Afrika insha Allah. Hakika Qur'an ni kitabu cha ajabu.
Herufi moja, thawabu 10.